Assalamu alaikum guys. I never made a video of my revert story and I'm really excited to tell you my story.
Dada anatuambia historia ya mazazi yake. Anatueleza kwamba kazaliwa katika nchi za Ulaya, katika ardhi ya Lithuania.
I was born in Lithuania, and Lithuania is a really, really small country in Europe.
Sehemu kubwa ya watu wa ardhi hiyo au nchi hiyo ni Wakristo, hasa hasa wa kanisa la Katoliki.
And basically the majority there are Catholics, and so was my family as well.
Pia anatuambia kwamba hata familia ya wazazi wake walikuwa ni waumini wa kanisa la Katoliki.
And I remember that I used to go to the church on Christmas and sometimes on Sundays as well, but I really didn't like this church.
Lakini anatugusia kwamba alikuwa akienda kanisani siku za sherehe ya Krismasi na wakati mwingine siku za Jumapili.
You know, guys, the thinking they had about God, the churches, it was really strange because the idea was you can sin during the whole week with all kinds of sins, but if you go to the church on Sunday and you give money to the church, then you confess your sins to the priest, and after that you eat the body of Christ
Chanzo cha kusilimu kwa dada huyu anaeleza ni kuhusiana na fikra za Wakristo juu ya Mungu na fikra za kanisa juu ya Mungu. Unaweza ukafanya dhambi kwa muda wa wiki nzima, kisha baada ya hapo siku ya Jumapili ukaenda kanisani na kwenda kutoa sadaka. Cha msingi ubebe pesa tu, ukifika pale uzitoe, na baada ya hapo uende kwa kiongozi wa kanisa, padri, ukakiri makosa yako na ule mwili wa Yesu. Hapo unaambiwa kwamba umekwisha kusamehewa madhambi yako yote. Jambo hili kwangu limekuwa ni jambo la ajabu la kustaajabisha kabisa, limenifanya mimi niamue kusilimu.
and your sins will be forgiven. The way of thinking, this is what it looked so strange for me.
Dada anatuambia pia kwamba wakati mambo haya anayafikiria ni kipindi ambacho bado alikuwa mdogo, kwani katika ardhi ya Lithuania aliishi akiwa na umri wa miaka 12.
And I was still really a child because in Lithuania I was living during 12 years. After that, I moved to Spain.
Baada ya hapo wazazi wake walihamia kuelekea katika nchi ya Spain, na huko akaanza kukulia makuzi ya kwenda kanisani siku moja moja.
Basically, this was one of the reasons why I didn't like the churches. Of course, being a child, I still didn't think about the life or the existence. But as I was growing up, I could realize that Catholicism couldn't be a real religion.
Dada anazidi kufunguka na kutuambia kwamba kiwango alivyokuwa anaendelea kukua, basi aliweza kugundua kwamba kanisa Katoliki haliko sawasawa na ni lazima afanye mtazamo mpya wa maisha yake.
And when I was 12 years old, my parents moved to Spain. And in Spain, I didn't go to the church.
Na kwa namna hiyo maisha yake ndani ya ardhi ya Spain yalitawaliwa kuwa ni mtu asiyekuwa na mtazamo wa dini yoyote.
So in Spain, I had no religion. I still didn't search for God in Spain yet, but I was already having some kind of questions about my existence, about why I'm here, what am I doing here, what for, what is the reason of everything, you know?
Hakuwa anafuata Ukristo wala dini yoyote, bali alikuwa akijaribu kusoma vitabu mbalimbali na kujiuliza maswali kuhusu uwepo wa Mungu. Anaendelea kutueleza kwamba alijiuliza kuhusiana na jinsi alivyoumbwa. Kwa nini yeye yuko duniani? Ameletwa kwa ajili ya kufanya nini?
How does everything exist and what for, and just so many questions that I didn't find answers.
Je, nani kamleta hapa duniani? Je, vitu hivi vimepatikana kwa sababu gani? Alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kichwani mwake.
And during all these years, I was also
Dada anatueleza kwamba wakati akiwa katika kiu ya kutaka kujua ukweli, basi aliweza kujifunza mambo mengi kuhusu Ubudha na akajifunza kuhusu Hindu na kadhalika dini ya kihoroskopo, lakini aliendelea mbali mpaka kafika katika dini za kipagani.
discovering more religions like Buddhism, Hinduism, even horoscope, paganism. I was reading about everything, literally about everything, because I was so desperate, because I really needed to find the truth.
Hayo yote yalikuwa ni mambo yanayompelekea atake kujua, je, Mungu ni nani na maisha yana malengo gani? Kipindi chote hiki anatueleza kwamba alikuwa ni mtu wa kukata tamaa, lakini alikuwa akipenda zaidi kujua kuhusu Mungu ni nani.
During these years, guys, I could even say I was dedicated to find the truth because I was extremely tired of living without
Dada anatuelezea kwamba katika kipindi hiki alijilazimisha sana kutafuta ukweli, kwa sababu katika kipindi hiki alichoka kuishi pasipo na malengo, kujua kwamba je, yeye ni mtu anaelekea wapi.
purpose. Because if you guys, you don't know why are you here, what is your purpose of life?
Alikuwa anahitajia kupata mwelekeo mpya.
Of course, you achieve some goal, you achieve another goal, you do something more, but what for?
Dada anatueleza kwamba jambo lilomsukuma mpaka kuyafanya hayo yote ni kwa sababu anaona kwamba hata kama unaishi duniani unafanikiwa, unaongeza hatua nyingine ya mafanikio, unafanya kila kitu ambacho ni kizuri katika maisha yako, lakini ni kwa malengo gani baada ya hapo?
Is your inner being feeling good with all of it without knowing the truth?
Kuna faida gani baada ya hapo?
No, for me it wasn't enough.
Dada anazidi kutuambia kwamba pamoja na hayo yote, lakini kitu kikubwa alichokuwa akikitaka ni kutaka kujua ukweli, na hivyo alimwambia Mungu, samahani, samahani, niambie ukweli uko wapi?
I needed to know the truth, and I was asking God. I told him, please give me the truth. I don't care what truth it is.
Mwenyezi Mungu nionyeshe ukweli tafadhali.
I just need to know.
Dada anatuambia kwamba hamu yake kubwa ilikuwa ni kutaka kujua ukweli.
I was so desperate that I was even thinking that I will die without knowing the truth.
Hofu iliyokuwa imetanda katika maisha yake ni kwamba ipo siku moja atakufa, lakini kufa sio tatizo, tatizo ni kufa pasipo na kujua ukweli.
And the worst part of all these years, guys, was
Hilo ndilo jambo lililokuwa likimsonga katika moyo wake. Jambo la hatari katika siku za hivi karibuni ambalo linawakumba vijana wengi ni juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
ask for something to God, pray to God, and
Wana mashaka, je, kweli wanapoomba Mungu anawasikia?
even don't know if
Je, wanapoomba Mwenyezi Mungu anawajibu?
He's listening to you, if
Maswali haya na mengineyo yanawafanya vijana wengi kutokujua kwamba je, ibada zao na maombi yao yanajibiwa au la.
your prayers will be answered. You even don't know who you are praying to.
Lakini jambo lingine la hatari ni kwamba vijana wengi na watu wengi hawaelewi kwamba ni nani hasa anayepaswa kuabudiwa, nani hasa anayepaswa kuombwa.
You just really don't know. I didn't want to put a face to God, but
Sikutaka kumweka Mungu katika taswira, kufikiri Mungu ni kama sanamu, lakini kwa kiwango fulani hivi nitaka kuwa makini na uhakika kwamba kweli Mungu yupo.
at least to be like sure he exists. Of course, I knew it, but But it's not the same, you just pray, but you don't know to who you are praying.
Yes, najua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Jambo la msingi nililokuwa nalihitajia zaidi ni kwamba mimi nafanya ibada, lakini swali kubwa, namfanyia ibada nani?
Just imagine you right now to pray, but you are not Muslim, you are not Jew, you are not Catholic, you are nothing, but you are just praying, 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 and asking for help to God, but you don't know who is the God, and you don't know
Ni nani ambaye ninayemwomba? Hilo ndilo jambo lililokuwa linanifikirisha kichwani mwangu. Nilikuwa nina hamu ya kuabudu, lakini swali la kujiuliza, naabudu katika mtazamo gani? Wewe si Muislamu wala si Mkristu wala si Myahudi, ila unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu na haujui ibada zako unampelekea nani.
just like nothing.
Kwa hakika jambo hili lilikuwa ni gumu sana.
That was really hard. Yeah, that was extremely hard.
Kwa hakika.
So many years of asking, praying, without getting the answer.
Kwa muda mwingi nilipokuwa naomba na kusali pasi na kuelewa kwamba namwomba nani na naswali kwa ajili ya gani. Lakini mwisho wa siku unajua nini kilichotokea?
And you know what happened then?
Baada ya hapo nilikuwa nikilia sana na kumwomba Mwenyezi Mungu anipe msaada kujua ukweli uko sehemu gani.
After that day that I was praying so much and asking God for help, for the truth, nothing at all.
Lakini baada ya wastani kama miaka miwili au mitatu, mitatu na nusu, niliweza kupata safari ya kuelekea katika ardhi ya Uturuki katika mji wa Istanbul.
Like 3.5 years passed again, and only then I had a trip to Istanbul. Yeah, I took a trip to Istanbul without any expectation.
Nilipata safari ya kwenda Istanbul pasipo na matarajio.
I was even didn't like really
Wakati huo nilikuwa tayari nimeshaacha kuuliza kuhusu Mungu na kuomba, je, Mungu nataka unipe ukweli.
searching for the truth anymore. Like really, I stopped to reading about religions.
Sikuwa tena na habari za kusoma dini, nimeacha na mambo ya dini nimeshakuwa nimeacha, sikutaka tena kujua kuhusu Mungu wala dini.
I stopped to asking God as well.
Nilitoka nikaenda Uturuki.
Like I didn't do anything.
Sikuwa na habari tena kuhusu dini wala sikutafuta tena kuhusu Mungu wala sikuomba.
I didn't do nothing at all anymore. So when I arrived to Istanbul, the first time I heard Azan, I'm not going to lie, I not hated it, but I really didn't like it.
Basi nikafika katika mji wa Istanbul, nikasikia siku moja adhana. Wakati naisikia adhana nilianza kuichukia, na huku nikijiuliza kichwani mwangu, kwa nini sasa watu hawa wanapiga makelele?
I was thinking, why these people are screaming so loud?
Sikuweza kupata hata usingizi. Wakati fulani ni kama vile watu wananipigia makelele, na nikijiuliza kwa nini wanapiga makelele na kuna sababu gani?
What for? And yeah, of course, probably Shaitan was the waswasa or something.
Kwa hakika shetani alikuwa ananitia wasiwasi. Hilo ni jambo ambalo naliona kwamba Ibilisi alikuwa ananitia wasiwasi, na naweza kukiri kwamba kwa kipindi hicho nilikuwa mjinga.
So I was really ignorant at that moment. I discovered Blue Mosque, and in Blue Mosque there were a lot of books about Islam in several, several languages.
Niliona msikiti unaitwa Blue Mosque pale Istanbul, na katika msikiti wa Blue nilipata kuona vitabu kwa lugha mbalimbali, lakini ndani yake nilipata kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya Kihispania.
And I also found one book in Spanish, and I was thinking, Islam, why not? I will take the book and I will read about it.
Kitabu hicho kilichokuwa kinaelezea Uislamu, nikasema ni lazima nikichukue.
And when I back home to Germany, I was starting to read this book, and my brain just exploded.
Na niliporejea nyumbani katika ardhi ya Ujerumani, nikaanza kukisoma kitabu hicho. Baada ya kukisoma kitabu hicho, ni kana kwamba ubongo wangu ulipatwa na mlipuko ama nilipatwa na mshtuko.
All these years that I was searching for the answers to thousands of questions about the existence and basically everything,
Kitu kilichonishangaza ni kwamba kwa muda mwingi nimekuwa nikitafuta ukweli juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na maswali mengi kichwani mwangu, sikupata majibu kwa zaidi ya miaka hiyo iliyokuwa nafikiria.
and then to find all the, well, not all the answers, but really a lot of answers in one just little book.
Lakini cha ajabu leo nimekuchukua kitabu kidogo tu, lakini kina majibu mengi kuhusu maswali niliyokuwa najiuliza. Hayo mambo yalikuja kunishangaza mno. Kwa kweli niliona kama vile nimeshtushwa.
Wow,
Wao.
that was extremely crazy. I couldn't believe that what I was reading.
Sikuweza hata kuamini juu ya kile nilichokuwa nakisoma.
I was extremely happy about it.
Kwa hakika nilipatwa na furaha isiyokuwa na kifani juu ya jambo hili.
Wow.
Wow.
Of course, I didn't took a shahada because I even didn't know I had to take shahada.
Kwa hakika sikuweza kutamka shahada. Nilijiuliza, kwani kuna ulazima gani wa mimi kutamka shahada?
After that book, I started to read something more about Islam.
Baada ya kukisoma kitabu hiki, niliweza kujifunza na kupata kitu kipya kuhusu Uislamu.
Every time I had another question, I just Google it, and I just wrote,
Kila muda ulivyokuwa unakwenda mbele nilikuwa na swali jipya. Nilikuwa naweka maswali hayo kwenye Google na kuandika, je, Waislamu na Uislamu unasemaje kuhusiana na jambo kama hili?
what do Muslims think about it? Or yeah, just in Google. It convinced me.
Na kama unavyojua Google, basi waliweza kunipa majibu kadri nilivyokuwa nauliza.
So after some months of research, maybe it was 3 months of research, I took my Shahada in November 2020, Alhamdulillah.
Ilichukua zaidi ya miezi kama mitatu hivi. Baada ya hapo niliamua kutamka shahada mwaka 2020.
So the question is, why I reverted to Islam?
Alhamdulillah. Lakini swali la msingi, je, ni kwa nini mimi niliamua kuwa Muislamu?
It's just because I couldn't deny that Islam is a truth.
Kwa hakika mimi sikuweza kukataa ukweli kwa sababu Uislamu ulinipa jibu la kila swali nilokuwa nalo.
It has no contradiction. It has answers to everything. And if you don't believe in Islam, just make a question and research for answer, and you will have.
Jambo la kwanza ni kwamba Uislamu hauna mgongano aina yoyote. Na kama we bado hauamini kwamba Uislamu ni ukweli, hebu jaribu kuweka maswali yako uulize kwenye Uislamu.
Maybe you will not like it because you don't have a basis for Islam.
Kisha baada ya hapo bila shaka utaamua kuwa Muislamu.
But it doesn't mean that if you don't like it, it is not a truth.
Sio kweli kwamba eti kwa vile wewe haupendi Uislamu basi Uislamu sio ukweli.
The human brain can imagine a lot of things. The imagination has no limit.
Hapana, unaweza ukauchukia Uislamu lakini Uislamu kabakia kuwa ni ukweli.
But how do you know that the idea is the truth?
Mawazo ya binadamu yanaweza kufikiri mambo mengi bila mipaka. Lakini cha msingi, je, unawezaje kujua kwamba wazo lako hili limebeba ukweli?
How do you know that this idea came from God?
Na je, unawezaje kujua kwamba huu ukweli umetoka kwa Mungu?
You cannot know that.
So that is why I read the whole books about the religions, to see if it has contradictions, to see if there's something wrong about the thinking, about the logic.
Hii ndio sababu mimi niliweza kusoma vitabu mbalimbali kuweza kuangalia migongano ya vitabu hivyo. Niliweza kusoma imani mbalimbali kuweza kuangalia kilicho katika imani hizo. Lakini mwisho wa siku nilikuja kusoma Qur'ani. Lakini baada ya kuisoma Qur'ani nikaona ndani yake kuna ukweli, haina mgongano wa aina yoyote.
And then I read Quran, I saw that there is no contradiction, and I just couldn't deny the truth.
Mimi sikuweza kuupinga ukweli. Na hili unapaswa uisome Qur'ani kwa ujumla wake ili uweze kuona kilichoko ndani ya Qur'ani.
You must read the whole Quran
Kwa hakika Qur'ani imebeba ukweli, na hiyo ndio sababu iliyonipelekea mimi nikaamua kusilimu.
to see. So that is why I reverted. Islam gave me peace. Islam taught me how to live, and I'm still learning how to live.
Uislamu ulinipa amani na kunifundisha mimi namna ya kuishi, na mpaka sasa hivi bado naendelea kujifunza ndani ya Uislamu namna ya kuishi.
I hope my story can inspire someone, and even to Muslims, to help to increase their faith. I hope you enjoyed this video.
Bila shaka utakuwa umefurahia video yetu hii.
Thanks for watching.
Basi nashukuru kwa usikilizaji wako.
Bye bye.